Kwa kweli zoezi tunalotaka kulifanya ni uvunaji na kuangalia aina zetu 8 tulizozifanyia utafiti kama zimeweza kweli kustahamili maradhi ya michirizi ya kahawia. Tunajua kwamba hili ni tatizo kubwa sana katika uzalishaji wa muhogo, sababu mihogo inapokutwa na tatizo hili uzalishaji unapungua. Sasa tukasema kama watafiti kwa kushirikiana na wenzetu wa IITA, tukasema basi tufanye utafiti wa aina hizi 8 ambazo hapo mwanzo tulikuwa tuna imani au tuna dhana kwamba zinaweza zikastahimili haya maradhi ya michirizi ya kahawia. Sasa baada ya utafiti wa karibu mwaka mzima, leo tunaenda kuvuna na kuangalia ustahimilivu wake. Kwa nini tumekuiteni nyinyi wakulima pamoja na maafisa kilimo? Kwa sababu nyinyi ni viungo muhimu sana katika uzalishaji, katika kutatua matatizo ya maradhi, matatizo ya wadudu katika mazao yetu. Na nyinyi ni kiungo baina ya wale walaji na watafiti. Kwa hiyo, kwa sababu kuna watu watatu hapa, kuna watafiti, lakini kuna nyinyi mnaopeleka hii taaluma kwa wakulima na nyinyi wakulima wenyewe pamoja na wale walaji, kwa sababu walaji wanahitaji kitu kilicho kizuri kilichokuwa hakina matatizo ya wadudu. Kwa hiyo kuwepo kwenu nyinyi hapa mtatusaidia sasa kutuambia kwamba aina hizi kweli kwa mnavyoziona hazina matatizo hayo. Sisi tutakuwa tunajua kiutaalamu, lakini na nyinyi kwa upande wenu kutumia utaalamu wenu mtakuwa pia mnajua, kwa sababu tayari mnao huu ujuzi, lakini pia mnao ile taaluma ya awali kuhusiana na matatizo haya ya wadudu na maradhi katika mihogo. Kwa hiyo tunategemea kwamba ushirikiano wenu leo utafanikisha katika zoezi hili, lakini pia itakuwa ni taarifa, mtachukua hii taarifa kwa wakulima wengine huko kuwapelekea, ni ujumbe kwa wakulima kwamba tayari tumetoa aina zetu hizi ambazo zinastahimili maradhi ya michirizi ya kahawia. Sasa leo tutavuna, baadaye tutatathmini hayo maradhi. Hatua itakayofuata tutaziendeleza hizi mbegu kwa kushirikiana na nyinyi wakulima viongozi, sababu nyinyi itakuwa viongozi, alafu baadaye mtawapelekea wakulima wengine. Kwa hiyo baada ya kuzizalisha kwa wingi, hatimaye tutaweza kuzigawa kwa wakulima mbalimbali wa Unguja na Pemba ili waweze kuzalisha zao hili la muhogo na kuongeza kipato chao.
Katika jitihada mbalimbali za taasisi yetu tumepata na tunashirikiana na wafadhili wetu kutoka IITA, tumepata mbegu hizi na tumezifanyia utafiti kupata mbegu ambayo inaweza ikatunyanyua katika changamoto hii ya maradhi. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu hapa tumewaalika wakulima, hatuwezi kualika wakulima wote, lakini tumechukua kama wawakilishi, yani wakulima sehemu mbalimbali ambao hawa ni wakulima wazalishaji wa mbegu za mihogo.
Katika kituo chetu hiki cha kilimo Kizimbani, hizi mbegu kwa kweli ni nzuri na zimetoa matokeo mazuri, na tunatarajia inshallah huenda huyu akaja akawa ndio mkombozi mkuu kwetu sisi wakulima wa muhogo, kwani mbegu nyingi sasa hivi tayari zimeshakuwa zinapigwa na maradhi mbalimbali na uzalishaji wake umepungua. Sasa kwa kupata mbegu hizi mpya tunataraji inshallah uzalishaji wa muhogo utaanza upya na kwa kasi zaidi, na tutakupata mafanikio makubwa kabisa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Tunashukuru sana kituo chetu cha utafiti na tunashukuru sana wataalamu wetu wa kilimo hawa kwa kuweza kutuzalishia mbegu hizi mpya ambazo na sisi tutazipeleka kwa wakulima wenzetu ili iwe faraja ndani ya nchi yetu na kwa wakulima wote kwa ujumla.